Yako ikoje?
Mimi niko fiti.
Niambie, uko kikosini kwa muda mrefu katika timu hii ya taifa, mnakwenda Benin kucheza na Niger, mna hali gani kwa ujumla wachezaji, lakini morali yenu ikoje?
Sisi kwanza kwa morali tuko vizuri, na kingine tunamshukuru Mungu, wachezaji wote ni wazima, na naamini huko tunapokwenda tunaenda kwa mara ya pili, na mara ya kwanza tulipata matokeo mnakumbuka, japo tunacheza na timu tofauti, ila naamini tutakwenda na ile memory ambayo tumeiacha, na naamini wanafahamu wachezaji umuhimu wa hii mechi. Kwa hiyo mechi hii itatuonesha michezo mingine inayofuata. Ndio.
Mechi hii labda wote mnakwenda kucheza ugenini, wenyeji ambao wa mchezo huu na nyinyi Tanzania Taifa Stars, labda wachezaji hii inawapa confidence kiasi gani?
Kwetu sisi inatupa confidence kubwa sana, kwa sababu michezo kama hii ni michezo ambayo inahitaji point. Tukipata point inatusaidia huko baadaye, kwa sababu hii ni michezo ambayo ukiangalia hata kwenye group zinahitajika timu mbili. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tunahitaji kupita, kwa sababu ile AFCON iliyopita hatukuweza kufanikiwa kuingia. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunahitaji kupita na tutengeneze historia, kwa sababu pia inatutengenezea sisi wachezaji CV nzuri, hata upcoming nao inawasaidia kwa upande wao. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tunahitaji, Watanzania wanahitaji, na hata pia chama cha mpira pia wanahitaji. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tumejiandaa kwa kupambana kila game ambayo iko mbele yetu.
Simon, tumehudhuria mazoezi ya timu ya taifa mara kadhaa, tumeshuhudia kama kuna utofauti. Mna furaha sana, mnacheka, lakini mna morali kubwa. Kuna utofauti katika maandalizi ya haya mnayoendea na mechi zilizopita eh?
Ndio. Ya, mimi nafikiri kwanza ni upendo, upendo ambao tumeutengeneza na ile kuaminiana. Unajua kuna timu yetu sisi tunaona wote tuko sawa, hakuna huyu ana mkubwa huyu mdogo, sisi wote tunajiona tuko sawa. Kwa hiyo tunaongea vizuri, tuna fly chochote ambacho kipo mbele yetu tunashirikiana kushauriana. Kwa hiyo mimi naamini kempu hii ni kempu ambayo kila mtu anaamini hii ni kempu ya mafanikio kwa upande wetu. Kwa hiyo sisi tuna furaha, yani tuna furaha kuanzia nyumbani mpaka huko tunapokwenda, na naamini furaha hii haitoishia hapa.
Inshallah.
Okay. Unaona morali ambayo umezungumzia kwamba wachezaji mko nayo, labda unaiona Tanzania ikifuzu na kuingia AFCON 2023?
Mimi naamini kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu sisi kama wachezaji tumejiandaa, na kila mtu ambaye anajiandaa lazima awe na mafanikio na target ya kufika mbali. Sisi target yetu ni kufuzu haya mashindano.
Inshallah.
Amin.